Vijana, ndugu waandishi wa habari, awali yote nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuitikia wito wetu. Ingawa tumewaita kwa muda mfupi, lakini mumeitikia wito wetu. Ngome ya Vijana Taifa inathamini mchango wenu kwa kuhabarisha umma licha ya mazingira magumu ambayo mnayafanyia kazi. Ndugu waandishi wa habari, jana Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 8 katika ukumbi huu ambao leo tupo na nyinyi, mwenyekiti wa chama chetu taifa ndugu Othman Masoud Othman alizungumza na waandishi wa habari juu ya mkutano wa kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar na waandishi wa habari uliofanyika Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 8 2024. Ndugu waandishi wa habari, sisi Ngome ya Vijana Taifa ya ACT Wazalendo tumeamua kutoka na kuunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu wa chama na kushangazwa sana na taarifa ya jeshi la polisi kupitia kamishna wake Hamadi Hamisi ambaye ameegemea upande mmoja wa siasa akiwatuhumu viongozi wetu wakuu kwa kutumia kisingizio cha uchafuzi wa amani ndani ya nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, sisi Ngome ya Vijana Taifa ya ACT Wazalendo tumetafakari na kujiuliza ikiwa huu ndio weledi na taaluma ya jeshi la polisi wa kutumika na kupokea maagizo ya wanasiasa walioshindwa kujibu hoja kwenye majukwaa, nchi yetu tunaipeleka wapi? Tunataka kumuuliza Kamishna Hamadi amesahau wajibu wa jeshi la polisi kutosimama mrengo wowote ule wa chama cha siasa. Ndugu waandishi wa habari, sisi Ngome ya Vijana ya ACT Wazalendo tunataka Kamishna Hamadi atoke hadharani atujibu maswala yafuatayo. Kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar hazioni na kusikia kauli chafu, matusi na kashfa zinazoendelea kutolewa kila leo na mwakilishi na naibu waziri wa mawasiliano Nadir Abdul Latif dhidi ya viongozi wetu. Je, kauli hizo haziashirii uvunjifu wa amani? Mbona hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa mpaka sasa? Kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar hakusikia kauli ya mwenyekiti wa CCM mkoa mjini akieleza kwamba CCM wanajeshi, hivyo ataingiza jeshi lao uwanjani na kuwashusha viongozi wetu katika majukwaa ya kisiasa na kuwapiga. Hivi kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar alifuatilia mikutano ya kampeni katika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kwahani. Licha ya kutoingia kwetu, zilitoka kauli za kebehi, kejeli, dharau kwa viongozi wetu. Tunamuuliza kamishna wa jeshi la polisi ni hatua gani alizozichukua, au kwa kuwa ni kauli za Chama cha Mapinduzi hazikuwa na kuhatarisha amani? Jana mwenyekiti wetu alieleza jinai ya kutengeneza nyaraka feki za kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi kwa mgombea wetu wa uwakilishi jimbo la Mtambwe, jinai ambayo iligalibisha maafa ya vifo, walemavu, vizuka na wata kusimiana. Je, ni hatua gani ambazo jeshi la polisi wamezichukua kwa aliyefanya jinai ile? Tunamuuliza tena kamishna wa jeshi la polisi, ameshindwa kuona wala kusikia kauli ya vijana ya UVCCM pale waliposema watatupiga sisi na mabwana zetu katika uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Hizi zote ni kauli za kuvunja amani ndani ya nchi yetu, lakini kamishna wa jeshi la polisi amezifumbia macho kama haoni, ama tuseme labda ndio ni maagizo aliyopewa na viongozi wa CCM. Ndugu wanahabari, sisi Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo, licha yaliyotokea katika uchaguzi mkuu wa 2020, tulikaa kimya kuwapa nafasi viongozi wetu kuendelea kujadiliana na Dr. Hussein Ali Mwinyi namna bora ya kutafuta utatuzi na matatizo yaliyoendelea kutokea kila uchaguzi katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba. Lakini kwa kauli hizi za jeshi la polisi inaonesha ni wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia kwa makamu mwenyekiti wake Zanzibar hawana nia na dhamira njema ya kutafuta ufumbuzi wa mambo hayo ikiwemo kufuta kura ya mapema. Ndugu waandishi wa habari, sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasema wazi kuwa tupo tayari na tutaendelea kuhamasisha vijana wenzetu kudai haki zao katika misingi ya kidemokrasia na sheria. Mwisho kabisa, tunamtaka kamishna wa jeshi la polisi Hamadi Hamisi, kama ameamua kufuata maagizo ya Chama cha Mapinduzi, avue gwanda na badala yake avae nguo za kijani Na tukutane naye katika majukwaa ya kisiasa kuja kujibu hoja za viongozi wetu dhidi ya ufisadi unaoendelea katika miradi mbalimbali inayoendelea, na tunaendelea kusema hadharani hatutakubali na tutasimama kulinda haki yetu na litakalokuwa na liwe, kama viongozi wetu wanavyosema, ujinga ujinga. Sasa basi, kutokana na muda, nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa muda wenu. Cha kuwalipa hatuna, naweza kusema asanteni sana.